Maudhui niliyopewa niangazie ni athari mbaya ya madawa ya kulevya katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya Muislamu na katika maisha ya askari. Na kwa hakika athari hii ya madawa ya kulevya huwa ni kubwa zaidi inapokuwa ni mtu ambaye aliyepewa majukumu ya kulinda nchi. Lazima mufahamu ya kwamba nyinyi ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia majukumu ya kulinda nchi hii, ikiwa nyinyi ndo walinzi na mukalegeza kamba, mutakuwa sababu ya watu wengine pia kuanguka chini. Lakini nyinyi mkisimama imara, basi itakuwa sababu ya watu kuwa na amani na kheri kuenea. Bali unapofanya kazi yako kisawasawa, hata kama si Muislamu, utakuwa umepata baraka katika maisha yako na utakuwa ni mwenye kulindwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni Ashakur, Mwenyezi Mungu ya kushukuru. Watu husema fulani ni mwizi wa fadhila na ihsani, fulani hata umfanyie lipi hajui ihsani, hajui wema. Lakini Allah ukifanya jambo kwa ajili yake, sifa yake ni Ashakur, atakulipa hata kama si Muislamu. Na katika miaka ya nyuma, katika mji huu wa Mombasa kulikuwa na harakati kubwa ya kupinga madawa ya kulevya. Bali nakumbuka Old Town, kuna mimi mtu wa Mombasa, watu wengi wafikiri mimi mtu wa Nairobi, lakini mimi mtu wa Mombasa, mimi mtu wa Spaki hapa jirani yenu. Na katika police station moja, wakati mmoja kulikuwa na harakati ya kufunga vijana ambao walikuwa wakitumia visu na madawa ya kulevya. Na nakumbuka aliyekuwa akisimamia pale hakuwa Muislamu. Mtu huyu tulimwombea hata kama hakuwa Muislamu. Sijui yuko wapi, alikuwa akiitwa OCS, alikuwa sijui Francis Mwangi, kitu kama hiyo, sijui yuko wapi. Na kama wamjua na uko katika polisi, kama bado yuko Central, lakini tabu za police station, wajua OCS fulani yuko hapa, mara asikia shahamishwa, sijui lazima mukae pale miezi kadhaa ndo utolewe. Lakini huu ni mtu ambaye sijawahi kumuona wala sijawahi kuzungumza naye, lakini ni mtu mimi kama Jamaluddin nimemwombea. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye yotusaidia katika kuchunga amani ya nchi,